Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Ah, sijambo. Vipi, mbona wewe hai? Kulikoni?
Jamaa yangu, kuna jambo limenivuruga mpaka sasa hivi sijapata majibu. Mwanangu leo siku ya pili na nitafuta hapa kijijini sijamuona, lakini kuna taarifa nimeipata kwamba yuko kwa shehe mmoja pale, asema sijui anasoma madarasa, sijui anamfundisha ujinga gani, lakini kwa hakuna cha madarasa, najua anafanya mpenzi wake wa kudumu. Sasa uchungu wa mzazi ndio hii anaenda kunifahamu.
Sasa yamefikia huko. Sasa ninachokuomba Faza, utapofika jaribu kuongea naye taratibu.
Siwezi kuongea naye taratibu pale, nikifika patakuwa ugomvi, matusi, sijui ni chochote, mimi na haki ya kwenda kufanya, kwa sababu mimi ndo mzazi, nimeharibikiwa mimi. Yeye ana ushehe gani pale? Kuna ushehe pale eh? Shehe sio angeenda huko pwani huko, shehe wa kukaka vijijini kama huyo shehe. Sasa mimi anaenda kunitambua, sio niambia sijui kufanyaje, wewe kama nani?
Huyu mzee huyu inavyoonyesha amechanganyikiwa, maana sio kwa swala hili, yaani swala dogo hivi. Ah, yani hichi kitu ngoja kwanza niondoke.
Shehe. Shehe. Object. Alipomu. Ah. Karibu bwana.
Salamu heri.
Jamani. Ah, ndio bwana.
Tupo.
Karibu ndugu yangu.
Ndio.
Ah, siku nyingi.
Mimi nipo.
Ndio.
Nasema siku hizi mbili nilikuwa na udhuru. Ndio maana sikuwahi kufika.
Ndio.
Ila inshallah Mungu ikimjalia, leo jioni nakuja kuanza kusoma.
Ndio. Basi karibu sana. Karibu. Na pia nikwambie kwamba mimi kwa siku hizi ambazo zinazoendelea sitokuwepo, maana jana nimepigiwa simu inatakiwa niendelee masomo, inabidi nirudi tena, yani kwa maana nirudi tena darasani nikiendelea na masomo. Kwa kuwa wewe umehitajia kusoma na unataka kusoma, basi kwa hizi siku ambazo mimi sitokuwepo hapa, kuna mwalimu ambao nitamwacha hapa, kwa hiyo yeye ndo ataendeleza hilo darasa, na wewe utakapokuja utamkuta mwalimu huyu.
Na kwa hiyo leo naenda kusoma kwa niaba ya kuongeza elimu.
Ndio. Ndio.
Na hapo namwacha mwalimu mwingine.
Ndio.
Basi sawa, kama unamwacha mwalimu mwingine itakuwa vizuri, kwa sababu shida yangu mimi ni kusoma, lengo kujua hii elimu ya dini.
Ndio. Na
Kwa hiyo utakuwa umefanya vizuri kumwacha mwalimu mwingine.
basi sawa, karibu. Na kwa leo nikuombe wewe leo urudi nyumbani. Kwa hiyo hapa masomo yataanza kuanzia na siku ya Jumatatu. Wewe leo urudi nyumbani, kajiandae vizuri. Kwa hiyo siku ya Jumatatu basi wewe jipange kwa ajili ya masomo.
Basi nashukuru shehe.
Ndio.
Ndio.
Basi karibu sana.
Basi acha mimi niende nyumbani.
Basi inshallah. Wasalimie.
Haya.
Bwana vipi hapo?
Safi kabisa, vipi hali?
Shukrani, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mwili wangu jumla kuu tu na mimi mwenyewe na maisha yangu yanaenda sawa.
Ndio. Jambo la kushukuru. Lakini mimi kilichonifanya nije hapa rafiki yangu, na jambo kidogo nahitaji unisaidie. Kwa sababu kuna baadhi ya watu niliwafuata na nikajaribu kuwaulizia, wakaniambia mtu ambaye anaweza akakusaidia ni wewe. Kwa hiyo lengo langu na shida yangu, mimi nahitaji unitongozee yule Aisha.
Mbona unanishangaza sana?
Kwa nini?
Kwa ninavyokufahamu mimi, wewe ni mtu ambaye unajishughulisha sana na masuala ya dini. Bila shaka unafahamu vingi sana kuhusu dini, na nimekuona sio mara kadhaa, ni mara nyingi sana huwa unashiriki msikitini. Yaani kwa kifupi wewe ni shehe. Sasa shehe Na hichi unachoniambia naona kama ni smaku hivi asina chanya.
Sikiliza kwanza ndugu yangu. Unajua mi kwanza nishaamua hivyo vitu niachane navyo kabisa. Mambo sijui ya ushehe, sijui kudili misikitini na nini. Mimi nishaamua niachane navyo. Na hata hivyo kitu ambacho kifahamu, hata hawa mashehe ambao leo nawaona wengi wao hujificha sana kwenye hilo fukutu, ila asilimia kubwa wengi ni wazinzi na wazinifu sana. Sasa mimi nilishaamua niachane na hizo habari, niwe mtu wa kawaida, na ndio maana nahitaji hivyo vitu kwa sababu huwa vinanikosha katika moyo, licha kwamba nina mke, lakini hii mishangazi kiukweli inanifanya kiukweli nashindwa kuvumilia. Kwa hiyo naomba nisaidie sana, nahitaji na mimi.
Shehe Jau. Sasa mpaka shehe anajua mishangazi. Au nyinyi ndio wale wanaosema kwamba kuna mashehe tunaonaga kwenye majungu ya nguruwe?
Sasa sijafikia stage hiyo. Sasa fanya mpango mi bwana nimpate yule Aisha.
Mimi nitajaribu kuongea naye ili tuone inakuwaje. Chochote kitachojiri mimi nitakujulisha.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana kwa hilo, kwa sababu yule binti kidogo ananiumiza sana moyo wangu. Kwa hiyo kama utanisaidia, na imani itakuwa umenifanyia jambo kubwa sana.
Usijali, usijali. Na nitajitahidi kuupiga mwingi hata kwenye uchawa nikatoka nikazidi nikawa hata kunguni, ili mradi wewe umpate.
Mimi nitashukuru sana kwa hilo.
Nitashukuru.
Nitashukuru sana.
Haina shida, lakini da mimi nilikuwa mbioni kuja kufuata nyayo zako ambazo umezitoa.
Acha, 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 dini ifai, acha.
Mwanangu shehe leo unanifurahisha kweli. Nasema shehe una. Shehe huko kabisa yani. Oh, si too much. Mungu bwana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shehe wangu, nasikia unataka kujiunga katika ile madrasa. Ni kweli?
Ni kweli na tayari nishafanya taratibu, na hata hivi nilikuwa natoka huko, ila kwa bahati mbaya kidogo mwalimu ameniambia nasafiri, ila Jumatatu inatakiwa tuende kwa sababu kuna mwalimu mwingine anatakiwa kufika.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kujiunga ili niweze kupata elimu ya dini.
Shehe wangu, mimi nikwambia umefanya kitu cha maana. Umemkumbuka Mungu, yaani umerudi kwa Mungu, umeona? Na pale unapoenda pale, sio unaenda kutaja mambo mengine, pale unaenda kumtaja Allah na mtume tu. Na maana wewe ukienda kusoma pale, hutarudi tena chini, inazidi wewe kwenda juu. Umeona? Na pia vile vile hadithi imesisitiza ya kwamba elimu hayatul Islam, elimu ni uhai wa Uislamu, wa imadul iman, na ndo msingi wa imani. Ina maana wewe ukisoma ushuki chini, unazidi kwenda juu. Na hii elimu, yani huu Uislamu bila elimu sio kitu chochote. Kwa hiyo shehe wangu, wewe usome, baadaye uje kuwa shehe mkubwa huko mikoani, sijui wapi huko, uje kuwa shehe mkubwa. Shehe wangu, nakuombea.
Nashukuru kwa huu ushauri wako, lakini pia kupitia wewe kuna kitu ambacho najifunza.
Ndio.
Sijui unanielewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Kwa sababu mashehe wengi sana nilijaribu kuwafuata ili wanipe msaada wa kitu fulani, walijaribu kunikatalia kata kata, na wengine walijaribu kusema wewe fulani wewe sijui kufanyeje, ila kupitia wewe I say nimejifunza kitu. Shehe, una kitu, yaani una kitu kikubwa sana.
Si vibaya ukaenda kusoma pale, Na wewe umri wako sio mkubwa sana, maana pale kuna watu walikuja wakubwa tena, sio kama wewe. Wewe una umri gani? Wale wazee walikuja pale, umeona? Walikuja kusoma, lakini hawakuwakataa wale, waliwaambia tu muje kusoma. Na maana wewe ukienda pale sio kwamba atakukataa, wakukataa. Wewe pale utakuja tu kusoma, na kama ratiba ilivyopangwa kwamba kesho nani hiyo siku ya Jumatatu mwalimu atakuja. Kwa hiyo pale utakuja kusoma na mambo mengine yataendelea.
Sema mimi nimekuelewa dogo. Sawa, shehe, maana sasa hivi nisikuite dogo kwa sababu nimetoka kwenye zama hizo. Shehe, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Sawa? Na jitahidi nikifika pale, yani unipeleke zile za peke yangu zile.
Ndio.
Aibu, si unajua una uzima huu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo una kitu nitajifunza kupitia wewe.
Poa.
Sema ngoja kwanza niwahi.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Halo. Dogo ana kitu. Umenipa nguvu. Yaani nasoma kwa sababu wewe umenipa nguvu.
Aisha. Aisha.
Abe.
Ah. Kumbe upo.
Nipo.
Nafurahi kukukuta.
Karibu.
Maana asante sana. Vipi?
Fresh nzima.
Safi. Mambo mengine?
Fresh, karibu ndani.
Nashukuru umependeza kama usta zake.
Asante.
Da, hakika tekee kuona. Bwana, mimi nimekuja. Lakini katika kuja kwangu na ka ujumbe nimepewa nikuletee.
Ndio.
Siku zote kama unavyojua ujumbe huwa hauawi. Kwa hiyo nataka kuona kwamba unapokea ujumbe na mambo mengine yaendelee. Bwana, mimi kuna mtu alikuja nyumbani kwangu, ni rafiki yangu. Nafikiri unamfahamu.
Ndio.
Sheikh Kinda, unamjua? Unamfahamu?
Nafahamu.
Kuja nyumbani, alipokuja nyumbani akataka kuniambia, akataka yani anataka mahusiano kati yake yeye na wewe. Akaniambia bwana, mimi yule mtu Bi Aisha nimetokea kumpenda sana, ni mwanamke ambaye anachanganya sana kwenye akili yangu.
Hem, rudia tena kwanza sijakuelewa. Ulisema nani?
Sheikh Kinda, kwani vipi, kuna tatizo?
Yaani mimi jinsi ninavyomheshimu yule mtu. Leo hii anakutuma vitu vya ajabu kama hivi.
Hayo sio maneno ya ajabu, kwa sababu hilo linaweza likawa ni jambo la heri. Mtu kumpenda mtu mwenzie ni suna pia kwa upande wa dini.
Kiukweli siwezi. Namuheshimu na nitaendelea kumheshimu. Kwa hiyo mwambie yani simuhitaji kiufupi, siwezi kuwa na yeye. Na yeye pia naomba aniheshimu.
Mimi nilitegemea kama kuna jambo fulani hapo lingetokea. Sasa nasema unamheshimu, kuheshimiana si ipo, lakini hili ni jambo la heri. Mimi sioni kama kuna ubaya.
Anaenda kamfikishia hilo. Mimi siwezi kuwa na yeye.
Kwa hiyo uko serious? Sawa, kwa kuwa mjumbe wa uwawi na mimi nimeshaleta ujumbe na wewe umeonyesha kukana, basi ngoja nikamfikishie mwenyewe kitu kinachojiri.
Ndio hivyo. Mwambie siwezi kuwa na yeye.
Lakini nilitarajia majibu mazuri hapo. Hapo Aisha amezingua. Basi sawa, mimi ngoja nikuache na majukumu yako, mimi ngoja nifike kwanza kitaani.
Poa.
Hapo.
Wangu ndio kama nilivyokuambia, mimi ndio hivi bwana naondoka. Kwa hiyo Allah akijalia basi tutakutana tena.
Jana kabla sijasahau, jana kuna mtu alikuja, yule mtoto wa Mzee Mputu Tabia, alikuwa na shida na wewe.
Ndio. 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 Alikuwa na shida gani tena?
Alikuwa na shida sana, analazimishwa kuolewa na wazazi wake, kwa hiyo alikuwa na shida ya wewe ili ukamsaidie.
Sawa, lakini mimi si ndio hivyo naondoka. Kwa hiyo kwa sababu kuna mwalimu ambao nitamwacha hapa na ataendelea kufundisha. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa kule nitawasiliana naye, nitamwelekeza kuhusu jambo hilo na ili aliweke sawa. Kwa hiyo kila kitu kitaisha, wala usijali.
Sawa basi, mume wangu, nakutakia safari njema.
Sawa mke.